Huenda uko na machozi ambayo hata ukifuta nje bado ndani unazidi kulia. Huenda uko na machozi ambayo miaka nenda rudi yamekuwa ni machozi ambayo kama imekuwa kawaida kwako. Lakini siku ya leo nataka niseme na nafsi yako. Liko neno la Mungu ambalo li hai juu ya maisha yako, ambalo Mungu ameliachilia kwetu, ya kwamba yeye Mungu anaweza kutufuta machozi yetu. Anaweza kutuondolea uzito wote kabisa. Maana yeye aliyeruhusu hayo ambayo yametokea, yeye anao mlango wa kuweza kufanya hayo mambo yaachie katika maisha yako. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu madhabahuni pa Bwana siku ya leo. Ninakuita kwa jina lako mahali popote pale ulipo. As no longer ni nini kimesemwa juu yako. Haijalishi ni kiasi gani umekata tamaa. Haijalishi ni kiasi gani umepitia kwenye teso hilo. Haijalishi ni maumivu gani ambayo unayo. Lakini siku ya leo nasema na wewe ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Wako watu ambao wananisikia wakati huu. Huenda ndani yako imani ilipotea, lakini iko imani kidogo, nahitaji hiyo hiyo. Hata sihitaji imani nyingi, maana Mungu huaga naangalia imani ile ile ndogo ambayo hiyo hiyo anaweza kafanya mambo makubwa katika maisha yako. Ribo shaka. Unaweza ukainua mkono wako juu kwa imani. Unaweza kugusa kama kuna mahali panapokusumbua, au kama unaona kuna tatizo ambalo limekuwa endelevu katika maisha yako, chukua maji niombe nayo. Chukua maji niombe nayo, maji ya kunywa au maji yako ya kuoga. Unaona kuna vitu ambavyo vimekuwa katika mwili wako kwa muda mrefu havitaki kutoka. Unaona kama kuna namna ulinenewa ubaya, unaona kama kuna namna laana imetamkwa kwako. Oh my dear, chukua maji ya kuoga au chukua maji ya kunywa kama unahisi kuna vitu viko ndani, na kama unahisi kuna vitu viko nje, chukua maji ya kuoga. Nahitaji imani ya mtu siku ya leo. Nahitaji imani ya mtu siku ya leo. Nina hakika ya kwamba Mungu anahitaji imani kwako, na ukiamini tu anaweza kafanya mambo makubwa, kama vile aliweza kutema mate yake chini, akachukua lile tope akampaka mtu mmoja aliyekuwa kipofu, akamwambia nenda kaoge katika mto, nenda kanawe katika birika, na utaona Mungu akikufungua. Na nasema katika ujasiri mkubwa ya kwamba Mungu anaweza kukufungua hata kama tatizo limekaa kwa muda mrefu.
Na
Soma kitabu cha Injili ya Yohana sura 10 yote, utaona huyo mtu aliyekuwa kipofu. Nina hakika Mungu anaweza kufungua. Sogea kwa imani. Najua sasa hivi unaweza ukajisogeza mbele za Mungu kwa imani. Unaweza ukainua mkono, unaweza ukagusa kile ambacho kinakusumbua, unaweza ukagusa maji, unaweza ukafanya chochote kile kulingana na imani inavyokusukuma. Niombe na wewe hapo ulipo. Rebo sheke. Bwana Yesu, nasogea katika ulimwengu wa roho, najiconnect na mtu huyu anayenisikia mahali hapo alipo. Kwa mamlaka niliyopewa, naenda kunyamazisha kila kelele za adui, hizo kelele za madeni, hizo kelele za magonjwa, hizo kelele za kuachwa, hizo kelele za mateso ya kila namna, hizo kelele za ndoto mbaya, hizo kelele za aibu, hizo kelele za kukosa kazi, hizo kelele za kukosa ndoa, naziapisha kwa jina la Yesu. Hayazikuachie hayo magonjwa yaliyokutesa kwa muda mrefu, hiyo roho ya kurithi, hizo roho za ukoo, hizo madhabahu za mapepo na majini, hayachomoka sahi. Mwachie mtu huyu sahi anayesikia sauti hii, na amuru kwa jina la Yesu, hayo maji aliyogusa, hayo maji aliyoinua, sahi yapokee upako, sahi yapokee muujiza kwa damu ya Yesu Kristo. Na connect hapo ulipo na madhabahu ya kimbingu. Hata kama kuna roho zilizokamata, hata kama kuna laana zilizokamata, hayazikuachie sahi. Natamka neno la mamlaka, hayazikuachie sahi. Navunja kila kongwa. Wengine wamefungwa na minyororo kushoto na kulia, wanaona mipenyo imeshindikana, wanaona navutwa huku na kule. Nasema hiyo minyororo wacha ikatike kwa jina la Yesu. Wengine wamefungwa na roho za ulevi, wengine wamefungwa na roho za mapepo ya zinaa, na pisha hizo madhabahu hayazichomoke kwa jina la Yesu. Wewe ukaona nisikia kuna uvimbe unao ndani ya mwili wako, uko na mateso kwa muda mrefu, kuna vitu vinatembea tembea ndani ya mwili wako, hizo madhabahu toeka kwa jina la Yesu. Hayaachia kwa moto. Navunja hizo roho, navunja hizo laana, navunja hayo mateso, hiyo roho ya kuzimu ambayo si mpango wa Mungu, roho ya mpinga Kristo, hayachomoka, mwachie mtu huyu. Naharibu hizo pando, naharibu hiyo madhabahu, ndoto mbaya, roho ya laana, umetamkiwa maneno magumu na ndugu zako na watu wako wa karibu, umekuwa ni mtu wa kukataliwa, umekuwa ni mtu wa kuteseka. Hiyo madhabahu ikuachie. Natamka moto hapo ulipo, nateketeza hizo madhabahu. Ewe pepo shetani mwana wa kuzimu, pepo mchafu, piga kelele ondoka, piga kelele ondoka, toka ndani ya mwili huo, Toka ndani ya mwili huo. Umempa mateso muda mrefu, umemkatisha tamaa, haoni mipenyo, umempa roho ya madeni, umempa roho ya wasiwasi, umempa roho ya kiburi, umempa roho ya kutokupata mafanikio yake, umemchelewesha katika kazi. Haya, toka, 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 achia kushoto, achia kulia. Ewe madhabahu ya giza, ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa, nakata hiyo mizizi, nakata hizo ishara, nakata hiyo roho ya giza, ndoto za kipepo, roho ya laana, roho ya kipepo, roho ya kwenda kwenye mifumo ya giza, roho ya giza uliounganishwa nayo kwenye madhabahu zao, unaounganishwa nayo kwenye madhabahu zao, hata kama mlichinja wanyama, hata kama mlichinja damu, hata kama mlifanya chochote kile ambacho kilikuwa ni kafara ili kufunga maisha yako, leo nakufungua kwa jina la Yesu. Natamka mamlaka ya jina la Yesu ikufungua hapo hapo ulipo, hata kama uko kwenye bahari, hata kama uko kwenye shimo, hata kama umekuweka kwenye chungu, na pasua hicho chungu. Hata kama wamefunga masikio yako, wamefunga macho yako, wamefunga kichwa chako, wamekupa mateso ya kichwa, wamekupa mateso ya mikono, wamekupa mateso ya macho, hiyo madhabahu ikuachie hapo ulipo. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Naona kuna watu wanafunguliwa, naona kuna watu wanafunguliwa katika familia, roho ya kukataliwa, roho ya kuchukiwa, kuto kupandishwa mshahara kwa muda mrefu, biashara hazieleweki. Kamata sehemu ya biashara, biashara inasumbua sumbua, roho za giza za kimashindano zinakufuatilia. Ninaangusha hizo madhabahu, toeka kwa jina Yesu. Hayachia sahi na utuma moto hapo ulipo, nateketeza magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu, magonjwa ya presha, magonjwa ya giza, roho ya kubridi pasipo mpangilio mzuri, na vunja hizo roho, roho za kansa, toeka kwa jina Yesu. Unanisikia hapo ulipo, hapo ulipo, kamata, ninautuma moto, na apisha moto huo, unatembea huo, unashuka, hizo rana zinatoka, huo mateso yanatoka, inakausha hayo mateso, inakausha hayo mateso, toeka kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu, pokea uzima na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Chukua hatua ya kiimani. Kama unaona ulikuwa unahisi kufunguliwa, rudia rudia kupray haya maombi, utaona Mungu anafanya jambo kubwa katika maisha yako. Lakini pia kama unahisi kunahitaji msaada wa maombi na maombezi zaidi, nitafute inbox, nione inbox nikuombee zaidi. Na pia kama unahisi kwamba unatamani ndani ya moyo wako ujiambatanishe na maombi haya kwa sadaka yako, pia nitafute inbox kwa namba yangu. Pia ninaamini kabisa kwamba Mungu anaenda kukufungua. Usiogope mwana wa Mungu, wewe ni mshindi na wewe ni hodari katika Kristo. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kusoma neno la Mungu, kaa karibu na Mungu, utazidi kufunguliwa, hautabaki kama ulivyo. Ikiwa umeona kuna jambo Mungu ametenda, unasikia kutoa ushuhuda, unatamani kunipa ushuhuda, nini Mungu ametenda, tuma sauti yako, tuma sauti yako, tuma voice yako, nini Mungu ametenda, na mimi nitamtukuza Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki.